Waraka wa Paulo kwa Tito. Tito alikuwa mfuasi Mgiriki wa Yesu ambaye miaka mingi alikuwa mfanyakazi mwenza mwaminifu wa Paulo aliyeandamana na Paulo katika safari zake. Alimsaidia Paulo katika misukosuko kadhaa hapo awali. Na katika waraka huu tunagundua kwamba Paulo alimpa jukumu la kwenda Krete, kisiwa kikubwa kilichokuwa katika pwani ya Ugiriki, ili kurejesha utaratibu katika kikundi fulani cha makanisa ya nyumbani. Sasa, utamaduni wa Kikrete ulikuwa na sifa mbaya katika ulimwengu wa kale. Mojawapo ya maneno ya Kigiriki yaliyomaanisha kuwa mwongo ni kretizo, yani kuwa Mkrete. Watu wa Krete walikuwa maarufu kwa ulaghai na tamaa. Wanaume wengi walioishi kwenye kisiwa hicho walikuwa wamefanya kazi kama wanajeshi wa kukodiwa, ambao walitoa huduma zao kwa yeyote aliyewalipa pesa nyingi zaidi. Na miji ya kisiwa hicho ilijulikana kwa ukosefu wa usalama, kuwepo kwa wingi wa vurugu na uasherati. Hata hivyo, kisiwa cha Krete kilikuwa na bandari nyingi za kimkakati ambazo zilihudumia miji iliyopatikana kote katika bahari ya kale ya Mediterania. Kwa hivyo, kwa mtazamo wa Paulo, Krete palikuwa mahali pazuri sana pa kuanzisha kikundi cha makanisa. Hatuna maelezo ya kina, lakini kwa namna fulani makanisa hayo yalikuja kuwa chini ya ushawishi wa viongozi mafisadi wa Krete. Viongozi hao walisema wao ni Wakristo, lakini walikuwa wakileta ushawishi mbaya makanisani. Na kwa hivyo Paulo alimpa Tito jukumu la kwenda huko ili kurejesha mambo katika hali sahihi. Na waraka huu ulitoa maagizo ya kutekeleza jukumu hilo. Una muundo rahisi kabisa. Baada ya utangulizi mfupi, Paulo anampa Tito maagizo ya wazi kuhusiana na majukumu yake kanisani. Kisha anatoa mwongozo kuhusu aina mpya ya familia na aina mpya ya wanadamu ambao Injili inaweza kuzalisha katika jamii za Wakrete. Kisha Paulo anahitimisha waraka wake kwa salamu za mwisho. Paulo anaanza waraka wake kwa kumkumbusha Tito kwamba ujumbe wake kama mtume ni juu ya tumaini la uzima wa milele, ambalo ni uzima wa kiumbe kipya unaopatikana kuanzia sasa kupitia Yesu Masihi. Na tumaini hilo liliahidiwa zamani na Mungu asiyesema uongo. Sasa kauli hiyo ndogo ya ufunguzi inatanguliza mada muhimu inayowasilishwa na waraka wote. Mojawapo ya matatizo katika makanisa ya Krete ilikuwa ni kwamba walikuwa wamechanganya mawazo yao kuhusu Yesu, Mungu wa Kikristo, katika mawazo yao kuhusu miungu wa Kigiriki ambao waliwajua tangu utotoni, hasa Zeu, mungu wao mkuu. Wakrete walidai Zeu alizaliwa katika kisiwa chao na walipenda kusimulia hadithi na mitholojia kuhusu tabia za kilaghai za Zeu. Aliwatongoza wanawake na kudanganya ili kupata anachotaka. Na Paulo anataka kueleweka vizuri kabisa. Mungu aliyefunuliwa katika Yesu ni tofauti kabisa na Zeu. Sifa zake kuu ni uaminifu na ukweli, inayomaanisha kwamba maisha ya Kikristo pia yatafungamana na ukweli, na hilo litakuwa badiliko halisi kwa Wakrete hao. Kwa hiyo Paulo anampa Tito majukumu mawili. Anasema la kwanza ni kuteua viongozi wapya kwa kila jamii ya kanisa. Timu ya viongozi anaowaita wazee, waume au wakina baba waliokomaa ambao maisha yao ni tofauti kabisa na utamaduni wa Kikrete. Wanapaswa kujulikana kwa uadilifu, kujitoa kikamilifu kwa Yesu, kujidhibiti na ukarimu katika familia zao na katika jamii kwa jumla. Na viongozi hao wapya wanapaswa kufundisha habari njema juu ya Yesu na kuchukua nafasi ya viongozi mafisadi ambao wanahitaji kukabiliwa. Hilo ndilo jukumu la pili la Tito. Paulo anawatambulisha walimu hao mafisadi kama wale wa tohara. Yaani, walikuwa Wakrete Wayahudi waliosema wanamfuata Yesu, lakini sawa na yale matatizo ya Galatia, watu hao walitaka Wakristo wasio Wayahudi watahiriwe na wafuate sheria za Torati ikiwa kweli wanataka kuwa wafuasi wa Masihi wa Kiyahudi. Paulo anasema kwamba watu hao wanazingatia kupita kiasi hadithi za Kiyahudi na amri za wanadamu, na isitoshe wanashiriki katika uongozi wa kanisa ili kujipatia pesa. Na kwa hivyo Paulo, katika uamuzi wa hekima, anamnukuu mtunga mashairi wa Krete wa kale aliyejulikana kama Epimenide, ambaye alisema ukweli kabisa kuhusu tabia za watu wa jamii yake mwenyewe. Alisema, Wakrete ni waongo siku zote, wanyama wabaya na walafi wavivu. Wanavunja mipaka kati ya ukweli na uongo, kati ya wema na uovu, na kusudi lao ni kujipatia pesa tu. Na kwa hivyo, ingawa viongozi hao wanadai kuwa wanamjua Mungu, namna ya maisha yao ya Kikrete inamkana, ni lazima wakabiliwe. Na hiyo inampeleka Paulo katika sehemu inayofuata. Kwa sababu ya viongozi hao mafisadi, familia na maisha ya Wakristo wengi katika makanisa hayo sasa yameharibika kabisa. Na kwa nyakati tatu tofauti, Paulo anaangazia matokeo ya hali hiyo. Ujumbe kumhusu Yesu umedhalilishwa, majirani zao ambao si Wakristo sasa wana sababu nzuri ya kutoa shutuma za uovu, na yote hayo yanafanya mafundisho juu ya Mungu Mwokozi wetu yasiweze kuvutia wala kushawishi mtu yeyote.
Kwa hivyo Paulo anawasilisha taswira ya familia bora ya Kikrete ambayo inamfuata Yesu. Ni familia yenye wanaume na wanawake wazee waliojaa uadilifu na uwezo wa kujidhibiti ambao wanaweza kuwa mfano wa tabia bora kwa vijana. Na wanawake wa umri mdogo hawapaswi kufanya uasherati na kukwepa kufunga ndoa kama ilivyokuwa mtindo katika kisiwa cha Krete wakati huo. Badala yake, wanapaswa kutafuta waume waaminifu ili waweze kukuza familia bora zilizo imara. Na wanaume vijana wanapaswa kufanya vivyo hivyo. Wanapaswa kujulikana kama raia bora wenye manufaa. Watumwa wa Kristo walikuwa na nafasi ya kipekee katika kisiwa cha Krete. Kwa sababu ya Injili, walichukuliwa kuwa na hadhi sawa na watu wengine katika makanisa ya Paulo. Lakini kulikuwa na hatari kwamba wangetumia usawa huo kama leseni ya kuwadharau mabwana zao, kisha wahusishwe na uasi wa watumwa, hali ambayo ingedhalilisha zaidi ujumbe wa Kikristo. Tunamwona Paulo akijadili suala nyeti sana hapa. Anaamini kwamba Injili kumhusu Yesu inahitaji kuthibitisha nguvu yake ya ukombozi katika uwanja wa umma, ikiwa itabadilisha utamaduni wa Kikrete kwa njia halisi. Na hiyo haitafanyika kupitia mageuzi ya kijamii au kupitia Wakristo kujitenga na maisha ya mjini. Ujumbe wa Kikristo utakuwa na ushawishi kwa Wakrete wakati Wakristo wanashiriki kikamilifu katika maisha ya umma. Wakati maisha na familia za Wakristo yatafanana kwa juu juu na ya Wakrete. Kwa sababu baada ya uchunguzi wa karibu zaidi, majirani watagundua kwamba Wakristo wanaishi wakifuata mfumo tofauti kabisa wa maadili, kwa sababu wamejitoa kwa Mungu tofauti kabisa. Na tofauti hiyo ndiyo Paulo anawasilisha kwa muhtasari na kwa njia ya kuvutia mwishoni mwa sura ya pili. Anasema, mfumo wa maadili unaoongoza maisha ya Kikristo ni neema kubwa ya Mungu iliyoonekana katika Yesu na itaonekana tena wakati wa kurudi kwake. Neema hiyo ilidhihirishwa wakati Yesu aliacha heshima yake ili afe kifo cha aibu kwa niaba ya maadui zake ili aweze kuwakomboa. Na ni neema hiyo hiyo ndiyo inayowahamasisha watu wa Mungu kusema hapana kwa namna za maisha za kifisadi ambazo haziambatani na upendo mkubwa wa Mungu. Kisha Paulo anaachana na masuala ya familia ya Kikristo na anaangazia taswira ya Wakristo wanaoishi kama wanadamu wapya katika jamii ya Kikrete. Miongoni mwa watu wote, Wakristo wanapaswa kujulikana kama raia bora, wapenda amani, wakarimu, watiifu kwa mamlaka, wanaojulikana kwa kutafuta kutenda mema kwa faida ya wote. Lakini hiyo ni tofauti sana na jinsi Wakrete walivyolelewa. Ni jinsi gani Wakristo wanapaswa kumudu namna hii ya maisha inayoenda kinyume na maadili ya Kikrete? Paulo anaamini kwamba chanzo cha nguvu ni upendo ubadilishao wa Mungu mwenye nafsi tatu ambao umetangazwa katika Injili. Anaangazia swala hilo kupitia shairi la kuvutia sana. Anasema kwamba ukarimu na upendo wa Mungu ndio uliotuokoa licha ya kwamba hatukutaka kuokolewa. Kupitia Roho Mtakatifu, Mungu aliwasafisha watu, akawazaa kwa mara ya pili na akawafanya upya. Na kupitia Yesu ametoa njia ya kuwawezesha watu kuhesabiwa haki mbele zake. Na hayo yote yanaleta uzima wa milele, yaani mustakabali mpya katika uumbaji mpya. Simulizi hii yenye uhai ina nguvu sana kiasi kwamba inaweza kutoa aina mpya ya watu. Paulo ana uhakika kwamba uaminifu kwa mafundisho ya Yesu uliotiwa nguvu na Roho utatangaza neema ya Mungu katika kisiwa chote cha Krete na ulimwenguni kote. Paulo anahitimisha kwa kuahidi kumtumia Tito msaidizi kati ya Artema au Tikiko. Kisha anawasalimu marafiki zao wa pamoja. Na hivyo waraka unafikia tamati. Waraka wa Tito unatuonyesha mkakati wa kimishonari wa Paulo ambao ni makanisa kuwa mawakala wa mabadiliko katika jamii. Lengo hilo halitafikiwa kupitia kupiga vita utamaduni wa Kikrete au kuiga namna ya maisha ya Kikrete. Badala yake, anatoa mwito kwa Wakristo kushiriki kwa hekima katika utamaduni wa Kikrete. Wanahitaji kukataa kile kilicho kiovu, lakini wakumbatie kile kilicho kizuri hapo kisiwani. Wakiweza kujifunza kuishi kwa amani na kujitoa kwa Yesu na kutenda mema kwa faida ya wote, Paulo anasema kwa maneno yake mwenyewe kwamba Wakristo wataonyesha uzuri wa mafundisho kumhusu Mungu wetu anayekomboa. Basi hayo ndiyo yanayozungumziwa katika waraka kwa Tito.